Tumempata Bishop, tumempata. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, maana hakujishusha mwenyewe, ameshusha na Mungu mwenyewe. Hata sisi wenye sampo hizi tunamtambua. Maana mimi jamani, mimi si nina furaha nashindwa hata si nisiongee, maana furaha yangu ni kubwa mno, nashindwa hata nianzie wapi. Yaani mama ni zawadi we, ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe kwa kanisa. Unajua nasema ni zawadi kwa sababu gani? Nilikaa miaka 20 nikiwa na huzuni tu, na huzuni tu, nalia, nasema sasa mimi kwa nini Mungu kama alikuwa hajataka mimi niishi? Sasa angenichukua tu huko huko. Sasa mimi kila nikipita nadharauliwa, huku nikienda huko nafanywa hivi. Haya, nimeitwa, Mungu ameniita niimbe, ikawa napata ugumu sana kupelekwa studio, utakuta kamlango kako hivi, wananipenyeza hivyo hivyo, wananibabatiza, naingia naimba. Sasa hii tabu gani? Lakini Mungu akasema hapana, mimi nimekuchagua utumike. Sasa wakati natumika nikawa natamani sana nionekane kwenye video. Sasa nasema hivi video wanafanyaje? Sasa mbona mimi sifanyi video? Hey, milioni 6, si milioni 5, si milioni 3. Nikawa naishi hivyo hivyo. Miaka 20 nimekaa na video. Nimekaa na audio. Samahani jamani, nimekuambia leo nitapotea sana sababu na furaha. Yaani nimekaa, yaani na furaha sana. Yaani mama sio angesimama hapa labda angenijenga nguvu ningeongea vizuri, lakini kaa hapo hapo utasimama baadaye. Yaani nilikaa na audio ile ambayo hiyo unapiga inaimba yenyewe tu hata mtu hakuoni. Sasa nikasema hii maisha ya mpaka lini? Nikasema Mungu wangu sasa mimi niongoze. Ni wapi niende mimi ili niombewe nipate hii nifanye video? Nikatamani sehemu fulani, nikasema sio. Nganda sasa sio. Nganda Roho ikasema hapana, nenda mlima wa moto. Kuna mama mmoja huyu anatisha, yani ameachwa ulisi huo sio wa kawaida. Unajua kuna vitu vingine vya kiroho vinaambukizwa. Yaani ulisi wa yule mama marehemu, mama yetu mpendwa, akamwambukiza huyu hapa. Kwa hiyo na Mungu naye akambariki. Sasa nenda pale wewe utainuliwa. Ndio nikaja hapa siku ya mkesha. Siku ya kwanza nakumbuka nilifika hapa, alivyoniona alinyanyuka. We mama utakuwa mtu mkubwa sana. Sasa jamani, kweli haya maneno mbona nimeambiwa sehemu nyingi. Utakuwa mkubwa sana, yani utafanya mambo makubwa na mimi nitakusimamia. Sikuachi, wewe ndio kuhani wangu, nataka mpaka kieleweke. Yani hapa nimepata audio, nataka mpaka kieleweke. Nataka nifike mpaka Ulaya, mpaka wapi jamani? Unajua sisi watu kama sisi tunatengwa sana. Sasa ukikuta mtu ana upendo na wewe kama huyu mama, yaani mimi angenikubalia tu labda akanitafuta hata chumba huko karibu huko Mwenge, basi nikakaa huku ili niweze kufanya nini? Niwe karibu na kufika madhabahu hii, kwa sababu mimi napata tabu nakaa Bunju. Sasa Bunju kufika huku nashindwa, kwa hiyo naumia kweli jamani. Msiponiona mimi naumia, silali, nawaza tu huyu mama, huyu mama, mlima wa moto, mlima wa moto, watumishi wa mlima wa moto, yani wote. Alafu sasa kibaya kizuri zaidi, amewaambukiza wote upendo. Ukipita pale tu, twende mama, twende, twende, twende. Wengine sehemu nyingine wanakuona kama unaenda kuomba kanisani, wanakuangalia, sema huyu naye sio anaenda wapi? Jamani huyu mama huyu, jamani huyu mama, jamani huyu mama, jamani, kama mnanielewa, kama mnanielewa, kama mnanielewa. Sio mtu wa kawaida, anaokota hata maskini ambao wametupwa jalalani, anaokota, sio wa kawaida. Mimi nasema hivi, furaha, yani furaha. Huyu mama jamani, muombeeni tu, yani Mungu amwepushe vitu vile vyote ambavyo vinataka kumwepusha. Yani aishi kama malaika, aishi kama malaika. Amekubaliwa na Mungu huyu, sio mwanadamu. Yani huyu mama ni mtu wa kutisha. Alafu sasa yani akiongea sasa, akiongea mi wakati niko nje mara kwanza nikajua anahubiri labda mwanaume. Hey, sauti yake sasa. Yaani kama ujala usisogee hapo. Usisogee. Mimi nasema jamani, audio yangu hii hapa. Ninasema kwa furaha na yani ya kupitia video jamani, mimi nasema naomba mmoja awe ananitafsiria hapa nikikosea. Umeona hii aliyoitamka mkesha, mle mkesha ambao wa ajabu kwangu, mkesha ambao uliniinua.
Mkesha ambao ulikuwa umenibadilisha maisha yangu na nafsi yangu na akili yangu ambayo ilikuwa imechoka. Mkesha mmoja huu hapa. Video hii hapa. Nimepata video jamani. Muda sio mrefu huyu kuhani nitamng'ang'ania aizindue yeye mwenyewe hapa, aiuze mwenyewe, sio leo lakini. Nitamng'ang'ania tu, nitamtafuta tu. Wakati nimemuomba nataka kushuhudia, akunijibu, alikuwa na mambo mengi. Sikuchoka. Unajua watu kama hao wakikujibu message usifute, kana mimi kila sana kaangalia tu karibu sana naweka. Nikiangalia tu karibu sana na yani kale kanakuwa kanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa niseme tu kwamba mimi nimesema mengi, lakini huyu mama sio mtu wa kawaida jamani. Mungu alimjua, ndio maana akamleta hapa mlima, akachaguliwa. Tuko wangapi hapa jamani? Mungu amemchagua huyu mama, kuna kitu. Sasa kitu kingine kaongezeka tena pale pembeni pale. Sasa si moto tawakaje sijui. Kaongezeka mwingine yule pale. Nani anaitwa? Mchungaji. Upako sasa unaongezeka. Kwa hiyo jamani, naomba mimi naongea Kiswahili changu cha Kinyakyusa, ila naona Wanyakyusa wenzangu mtanielewa. Niseme tu nimshukuru mama, asogee hapa, nimshike mkono na hii audio au nani video yangu nimpe, japokuwa bado kidogo tu haijakuwa sawa sawa, lakini nimpe akaanza kuiangalia yeye kwanza kabla sijaiangalia mimi. Yaani mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Umeokoa nafsi iliyokufa, umeokoa maisha ambayo yalikuwa, yani mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, umemfufua. Niombee mimi. Nataka univushe. Usiniache, nivushe. Haya, sasa tumekubaliwa na Mungu. Maana ya kwamba Yesu akikukubali, haijalishi mwanadamu anasema nini, haijalishi nani anakurudisha nyuma, haijalishi nani anakukatisha tamaa, Mungu akikubali
Nikitafakari habari za Daudi yule mchunga kondoo mpaka kuwa mfalme.
tuimbe pamoja, tushangilie.
Tafakari habari za Daudi yule mchunga kondoo mpaka kuwa mfalme. Watu walimkataa sana, watu walimkataa sana, ndugu zake walimkataa sana, ndugu zake walimkataa sana. Samueli akawaambia, nileteni huyo aliyesalia nimpake mafuta. Huyo amekubaliwa na Mungu, huyo amekubaliwa na Mungu.
Nimekubaliwa na Mungu,
Mimi
nimekubaliwa na Mungu,
jinsi nilivyo
nimekubaliwa na Mungu,
maishani mwangu,
nimekubaliwa na Mungu,
kama Daudi,
nimekubaliwa na Mungu,
huduma yangu
nimekubaliwa na Mungu,
nimekubaliwa na Mungu,
nimekubaliwa na Mungu,
na Mungu.
nimekubaliwa na Mungu.
Mungu akisema ndio, ni nani awezaye kupinga? Mungu akisema ndio, ni nani awezaye kupinga? Mimi nimekubaliwa na Mungu, mimi nimekubaliwa na Mungu. Walimkataa Daudi, ndugu zake, Daudi alikubaliwa na
Na Mungu.
Jinsi nilivyo
Nimekubaliwa na Mungu.
maishani mwangu,
Nimekubaliwa na Mungu.
kama Daudi,
Nimekubaliwa na Mungu.
huduma yangu
Nimekubaliwa na Mungu.
nimekubaliwa na Mungu,
Nimekubaliwa na Mungu.
na Mungu.
Nimekubaliwa na Mungu.
Wakati Mungu akisema sawa, hakuna kusema hapana. Maana tayari sauti ya Bwana imekubaliwa na Rose Mgeta, hakuna kupinga, hakuna kusema hapana.
Wanajitahidi sana kunivunja moyo, wanajitahidi sana kunikatisha tamaa, wanajitahidi sana kunirudisha nyuma, ila Mungu yuko upande wangu. Wanajitahidi sana kunivunja moyo, wanajitahidi sana kunikatisha tamaa, wanajitahidi sana kunirudisha nyuma, ila Mungu yuko upande wangu. Najua nimekubaliwa na Mungu, najua umekubaliwa na Mungu. Jinsi nilivyo mimi nimekubaliwa na Mungu, hivi nilivyo mimi nimekubaliwa na Mungu, jinsi nilivyo mimi nimekubaliwa.
Nimekubaliwa na Mungu.
Mimi
Nimekubaliwa na Mungu.
jinsi nilivyo
Nimekubaliwa na Mungu.
maishani mwangu,
Nimekubaliwa na Mungu.
kama Daudi,
Nimekubaliwa na Mungu.
huduma yangu
Nimekubaliwa na Mungu.
nimekubaliwa na Mungu,
Nimekubaliwa na Mungu.
na Mungu.
Nimekubaliwa na Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba niseme neno moja la mwisho. Mimi nasema hivi jamani, mimi Rose, mchungaji wa maeneo haya Mlima wa Moto pamoja na msaidizi wake, naomba tu anifanyie utaratibu nikae karibu huku ili kwa niko karibu kila wakati hapa. Nateseka kukosa uwepo hapa. Si kwamba napenda kukosa, lakini nataka nikae humu masaa yote. Au ningekuwa na usafiri basi mimi najua Mungu atanipa. Rose Mgeta ataniombea. Nitapata tu hata bajaji. Nitakuwa nakuja kila siku. Na nataka nibatizwe pia.
Na unataka akubatize kabisa. Askofu, hiyo ya kwako umeisikia hiyo. Bwana asifiwe, mpige makofi mazuri kabisa.